Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ahbabihi salatan wa salaman daimain mutalazimain ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Ma'ashara al-hadirin, haya ni maulidi na tumekoma katika kifungu hiki ambacho kwamba chataka kifahamishwe kama sura kilichofahamishwa na kitolewe taaliki kama sura yenye kupasa. Lakini kila tukipiga pua pua anaambia fanya mukhtasari bwana, mmekoni huko kwa hangaikwa na watu hatufai kuwaweka, lakini na mwenye wetu Beka hatofurahika na sisi tukitosimama. Basi kwa ajili ya kutekeleza lile alilolifikiria, tutamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumswalia mtume wetu Muhammad. Mwenyezi Mungu amteremshie rehma na amani, na sote haya tuliyofanya Mwenyezi Mungu atutilie kabuli. Kabla kulli shay, kwanza sina budi nikadimishe shukrani kubwa kwa al-akh Abu Bakar na ndugu zake wote na waliokuwa pamoja naye katika shughuli kama hii. Shughuli hii ilikuwa ni wiki iliyopita kitaka hakika, lakini kulikuwa kumezuka mambo sisi hatukuyajua mpango wake, ikawa hatuna budi tutakuwekwa Arusha kwa shughuli miongoni mwa shughuli. Tukimwambia pale pale asema, Sharifu, mimi nitaakhirisha. Hakika hii ilikuwa ni ihsani kubwa na ni wema kubwa na ni mahaba ya mwisho, mtu ambaye kwamba siku yake tuweza kunena ni musajjal, ni rajista. Lakini sitonena kwa ajili kwamba haitokuwa tukitoweko sisi, lakini kwa kutupendelea na sisi tusikose kheri hii, akaona tutaiakhirisha si kitu, ameiakhirisha. Hii ni ihsani ambayo haiwezi kusahaulika kabisa. Mwenyezi Mungu atakuzidisha akhlaqi kama hizo na tabia kama hizo. Kwa hakika mtu awe amelipanga jambo lake muda yeye mwenyewe kwamba haidhuru, taakhirisha ni hadi ya takdiri. Sasa huwa hatuishi hata tukutuze kitu gani, kikutuza kishada wewe uvezi hili bali iko kishada chatoka kwake, lakini Mwenyezi Mungu atakuvisha jaha inshallah taala, wewe na ndugu zako na waliokuwa pamoja nawe katika jambo kama hili, jambo ambalo kwamba hili ni lile lililotokana na masahaba za Mtume. Kuna maneno mawili yalitokana na masahaba za Mtume atakatuyafahamu. Moja ni wallahi ya Rasulullah ma aradtu illa alkhaira, na la pili ni innahu khairu. Haya yalizuka mahala pawili mbalimbali, yanafungamano na jambo kama hili. Mtume siku moja alikiswalisha, alipoitidali, aliponena sami Allahu liman hamida, nyuma kuna mmoja katika sahaba zake akanena rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Siku hizi hakuna. Mtume aliambia masahaba zake, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona nikiswali, nifanyacho, nizungumzacho, nisemacho. Huyu nyuma huku akawa amelizidisha jambo tena kwa sauti ambayo kwamba Mtume aliisikia pale. Mtume akisema sami Allahu liman hamida, huyu bwana kwa nyuma akasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Haya yote hakuna katika amri ya Mtume katika swala ukiitadili. Huyu kalizusha yeye.
Kukaswaliwa, alipopiga salamu Mtume kauliza, man qailu dhalika, nani lilonena lile neno? Wapi yule alionena lile neno? Ule bwana ameanza kutetema na kutatarika na kubabaika na kufadhaika. Akamwilia Mtume kwamba ana Rasulullah, wallahi ma aradtu ila alkhair, sikutaka ila ni khairi. Aliona ya ule kuitwa uyao kupoa lake, uyao kushambuliwa, uyao kukatazwa, mbona watuzidishia mambo? Ya Rasulullah, ma aradtu illa alkhair, sikukusudia mimi ila khair. Mtume kaambia hata hayo, lile neno ulilolinena nimewaona malaika zaidi ya 30, kila mmoja amwambia mwende niatea mimi niandike thawabu zake ya neno lile. Hii ndio ada ya Mtume. Likizushwa yambo likiwa ni zuri hulibariki, na likiwa si zuri huliadilisha, hulitengeza. Ndio hapo tukaambiwa na Ustadh Said Ali Hassan kwamba lao Mtume angekuja hapa na akatuona tuko kwenye jongo angaliturakibisha. Ndio tabia ya Mtume, kurakibisha. Mtume ilikuwa ada yake ni kurakibisha, sikutia watu makosani. Siku moja kabla sijaingia katika innahu khairu, Mtume alikiswali. Alipomaliza kuswali akapiga salamu. Akapiga salamu mafurudhi na masahaba nao wapige salamu, lakini akawaona wao hawapigi salamu. Na siku hizo kulikuwa hakuna redio Rahma wala hakuna redio Salamu. Redio ilikuwa ni wao wenyewe. Mtume imepiga assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masahaba na wao wapeka salamu zao, salamu ala Jibril, salamu imfike Jibril, salamu ala Mikail, salamu iende kwa Mikail, salamu ala fulani, salamu ala fulani, kama ilivyokuja katika Sahihi al-Bukhari. Walikuwa wakipeka salamu zao kama sisi sura tupekao salamu zetu katika hizi zombo zetu za kina Rahma na salamu hizi. Sasa Mtume awaona hawao hawapigi salamu, akawauliza, mbona hamupigi salamu nyinyi baada yangu? Wale wakamwambia Rasulullah, sisi wa bado tutakutuma salamu, tuna salamu na hayaya kwetu Radio Rahma hapa wala Radio Salamu, tutuma wenyewe tuko midomo tuko salamu ala Jibril, salamu ala Mikail, salamu ala fulani fulani fulani. Kwa hakika Mtume aliona ni mazuri yale, lakini hayapangika, sababu kila mmoja una watu wengi tataka kuwapekea salamu. Huyu tamaliza kisa pige salamu, huyu bado hayamaliza, takuwa yeye watuma salamu, itakuwa hii swala haikupata utungo. Akamwambia mimi nitawafundisha njia nyingine nzuri, mkimaliza kusema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, yani salamu ikufikie wewe Mtume, semeni assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amani tushikie sisi na waja wa Mwenyezi Mungu wema. Basi wataingia kina Jibrili, kina Mikaili, wazee wenu, kila mwema ataingia. Angalia, hakuambia msidishe zidishe zitu. Aliona kile kitu ni kizuri, lakini hakiyawa na mpangilio, akawafundisha. Sasa tukisa kuwa sisi katika swala huwapekea salamu ibadullahi salihin, twawataja waja wa Mwenyezi Mungu kwa jumla, basi hapa huwa hapana dharura ya mtu kutuambia haya maulidi sasa nda Mtume au nda kina Buti, sisi mmekuwa kina Ramadhan Buti, kina Habib Saleh, kina Habib Habshi wa Ali al-Habshi, mbona mawataya watu wasiokuwa na mtume, wasiokuwa mtume? Sisi hujitaja wenyewe Na hao sio kwenye maulidi tu, ndani ya swala. Maulidi na swala ni wapi na wapi? Na tuwataja kwa jumla. Assalamu alaina, huwa tushajitaja sote hapa, wa ala ibadillahi salihina, na waja wa Mwenyezi Mungu wema. Hao tuwatajao mmoja mmoja hapa, kina Sheikh Abdul Qadir Jilani, kina, lakini ada huwa tukiwataja kwa jumla. Hii ni kutilia nguvu haya tuliokiasikia hapa ya kutajwa mtu na maulidi nda Mtume. Neno la pili ni lile innahu khairu. Masahaba baada ya Mtume kufa, hii Qur'ani ilikuwa iko kamili, lakini iko mbange mbange, iko mahala mbalimbali. Mwingine una sura fulani, mwingine una juzu fulani, mwingine una magombo kiasi fulani, zingine zimeandikwa kwenye ngozi, nyingine kwenye mifupa mipana ile ya ngamia, zingine zimo ndani ya moyo, wengine wanayo kamili ndani ya nyoyo zao. Masahaba kadha wa kadha walikuwa ambao kwamba ni hafadhatul Qur'an. Kwanza ni wa makhulafa al-arba'a, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Huyo ndio usiulize kabisa, yeye ndiye mwenyewe. Sasa kulikuwa zita, katika zita watu hufa, ikatoka rai kwa Sayyidina Abu Bakar kwamba ni Qur'ani sije ikapotea, watu hufa zitani, enda kwenye zita hufa, na wengine ni mahafidh al-Qur'ani, sije ikapotea. Akaja kwa Sayyidina Abu Bakar, kwani hatufanyi mpango tukaikusanya hii Qur'ani? Ile Qur'ani iko, lakini iko sehemu mbalimbali, nyingine iko kwa wanawake, nyingine iko kwa wanaume, nyingine iko nyoyoni, nyingine iko kwenye makaratasi na ngozi na mfano wake. Hii isije ikaleta tofauti. Sayyidina Abubakar alijibu Sayyidina Umar, kaifa naf'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alimwambia tutafanya vipi kitu mtume hakukifanya? Sayyidina Umar alimwambia lakini innahu khair. Nukta tuitakayo ni hiyo, innahu khair, hili ni khairi. Na hapa imetoka wazi kitu mtume hakukifanya, lakini Sayyidina Umar ambaye, lakini hili ni khairi kwa ajili hiyo, ikisa kuwa ni khairi, hata kama mtume alikuwa hakuifanya, sio isifanywe. Fama zala bihi, hakumwata mpaka wakakubaliana, wakatoka wakaja na kwa Sayyidina Uthman, akaja kwa masahaba kadha wa kadha wakawapitia, na wote walikuwa wakiogopa, tutafanya kaifa nafalu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah, vipi tutafanya kitu mtume hakufanya? Na wote wakiambia innahu khair, mpaka wakakubaliana, ikakamilika namna ya kuhifadhiwa msahafu kwa tarehe ilikuwa ni mashuhuri, ikaandikwa msahafu maalum karibu msahafu 6, ikapekwa miji mbalimbali, na aloandika ni Sayyidina Uthman, na yeye akaandika wake mwenyewe, na zile zingine sasa zikakusanywa zote zikapigwa moto, maana kusiko tofauti. Hii misahafu 7 takriban itatosha kwa ndio marejewa, sote tutakuwa tukinakili pale sasa. Hakukuzidishwa kitu, hakukupunguzwa kitu, na walikiwekwa watu wenye kuhakikisha aya hii ilikuwa hapa, mtume aliweka hapa, kwa kadri ya ujuzi wao na upokezi wao kwa mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na kadhia ya kukusanya msahafu sio maudhui yetu, maudhui ni innahu khair. Mola ndani ya Qur'ani ametuambia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, mwenye kufanya amali ya kukuwa ni wezani wa dhara. Dhara ni kitu kidogo cha mwisho cha kheri, atakiona mtu. Aya nyingine atuambia wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Min khairin khairin khairin, hapa imekuwa kwa nakira kwa waliokuwa na maeleo ya kinahau, nakira ikia hufidisha khairi yoyote.
Wama tafalu min khair, khairi yoyote mfanyayo Mwenyezi Mungu aijua na atawalipa. Yuwaffa ilaykum ya'lamuhu Allah, Mwenyezi Mungu aijua. Tajiduhu inda Allah, bali Mwenyezi Mungu atuambia tufanye hizi ibada, kisa baada ya kuzifanya ibada pia tufanye na khairi. Alipotuambia enyi mlioamini, irka'u, rukuuni, ni swala hiyo, wasjudu waabudu rabbakum, mwabudu mola wenu, saumu, zaka, hija, ile ibada tuifahamu. Asitoshe Mola akatuambia waf'alul khaira, fanyani na khairi. Atuambie hii khairi nini? Khairi ni kila khairi, hakuna shaka yoyote kwamba hii ni khairi. Leo mtu akatuambia maulidi bwana hayakuwekwa kwa Mtume, na tukizungumza yule maulidi ni kama kuzidisha mambo yaliyoko, lakini yamekuwa ni dharura tuyafahamishe. Kweli hao wakati wa Mtume kwa kisoma maulidi namna hii kwa kipiga twari, assalamu, sisi ya Rabbi salli, milango, kusimama, nani yalikuweko haya? Swala yetu itarudi katika kumuuliza yeye yule mtu kwamba hela tuambie. Maana hizi tumezikusanya, kila kimoya kina dalili yake hapa, hakuna kisichokuwa na dalili, na sote twaelewa. Kusoma Qur'ani kwa pamoja iko dalili, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, tumsalia mtume iko dalili. Kusoma kiswa chake iko dalili, makamu wenyewe zikitupanda tukasimama iko dalili. Hakuna kimoya tunachokifanya. Mauidha yana dalili, kuwetwa karamu yana dalili na yana tarikhi, kimoya kimoya. Sisi tumezikusanya. Tumuulize mtu kula ndizi hufaa haifai? Atakujibu hufaa, faa kula ndizi. Kula papayu yafaa haifai? Atakwambia yafaa. Kula embe yafaa haifai? Kunywa soda yafaa haifai? Kula pera yafaa haifai? Kula nanasi yafaa haifai? Yafaa. Sasa hizi zitu kizikusanya zote kwa pamoja kawa huzila, ndio itakuwa ni haramu. Maanake hizi tuzifanyazo zote sisi ni kama zile zakula tulizozikusanya kwa pamoja, na kila kimoja ni halali, na haya tuyafanyayo kila moja. Kusoma Qurani kwa jamaa, kwa hadithi, haina haja kuzieta, sote tuzifahamu. Kumswalia Mtume tuzifahamu, kusoma kiswa chake, kusimama wenyewe zimetupanda majabi, badala ya kuwa tumeketi tu tumesimama. Zote zote ziko kwa ajili ya innahu khair. Maashara alhadirin, sisi tuko katika khairi. Mwenyezi Mungu aidumishe khairi hini, iyete natija itakikanayo, nayo ni kule kwa tumekusanyika, tumesoma Qurani, inshallah tumepata baraka, ni kumsalia Mtume tumepata thawabu, kumesomwa kiswa chake. Ile kusomwa tu kwa lugha ya Mtume utaona hata sofahamu aona raha, asofahamu kile Kiarabu lakini aona raha hapa sasa katika kusifu Mtume. Hata baraza fi alami shahada basharan la kalbashar, utamwona kila mmoja mtu ameona raha. Mbali kasida tulizisikia kwa lugha yetu ya Kiswahili na furaha tuliipata, tahlil, Allahu rabbuna, Allahu hasbuna, Allahu sayyiduna, tupeke nasi Maka na Madina, ni dua hizo. Yani zitu zote ni za kheri hizi. Mola azibariki, azijalie kheri, zituletee na amani. Hii amani bado tuiomba. Mambo ya sura zungukao zungukao, na hatuko katika siasa hapa, lakini tunaona kuna baadhi mambo hayamalizika. Ara khilal ramadi wa midha barqin wa akhsha an yakuna lahu dhiram, tini ya majivu tuona cheche cheche kusiuka roroma moto. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atuhifadhi kama sura aliyotuhifadhi mwanzo, na yalobaki Mwenyezi Mungu ayapitishe kwa uzuri, kwa usalama na amani, bila kwamba sisi labda tukinena hili tupendelea hili wala hili la. Sisi tuko katika hadhara ya Mtume.
Tuko katika Alhadratul Muhammadia. Hapa zateremka rehma, hapa pateremka utulivu, hapa pameshuka malaika. Basi tukuomba ya Rabbi utupe na sisi amani katika mambo yaliyotukabili, yapite kwa amani, na sisi sote utupe amani, utupe afya, utupe uzima, utupe baraka. Waliokuwa na madeni ya Rabbi wasailishie, walipe madeni yao. Waliokuwa wagonjwa ya Rabbi wasailishie, wape afya na siha iliyokamilika. Waliokuwa na haja zao za kibinafsi ambazo kwamba ndani yake pana kutengea dini yao na dunia yao na akhira yao, wasahilishie ya Rabbi. Tuapushie makero, tuapushie dhiki, turuzuku na sisi ilman nafia wa qalban khashia, utupe na nyoyo zenye kunyenyekea, wa udhunan samia, utupe na mashikio yenye kusikiza. Ututilie na sisi baraka katika majumba yetu, katika makazi yetu, katika kila kitu chetu. Utupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala Muhammad.